We've crushed some concrete and it was fun while we did it.
Being an engineer is one of the most amazing journeys that I've been on, and it really led me to start WomEng as a response to being a minority within the engineering environment.
Kuwa mhandisi imekuwa safari ya kusisimua sana katika maisha yangu. Ilinifanya kuanzisha WomEng baada ya kugundua kwamba wahandisi wanawake walikuwa chache mno.
Every structure that we make has concrete in it, and safety.
So one in every 10 engineers is a woman in South Africa.
Mmoja kati ya wahandisi 10 nchini Afrika Kusini ni mwanamke.
When I got to engineering, I realized that there were very few girls in my class.
Nilipoingia katika chuo cha uhandisi kulikuwa na wasichana wachache mno darasani.
So out of a class of 55, 5 of us were girls.
Katika darasa la wanafunzi 55 tulikuwa wasichana watano pekee.
And instead of sitting around and complaining around it, we decided that we were going to be able to build a program to help women survive in this very male-dominated industry.
Badala ya kunung'unika, tuliamua kuanzisha mpango wa kuwasaidia wanawake kukabiliana na ushindani katika sekta hii iliyohudhiwa na wanaume.
A lot of the focus of WomEng's programs is actually live workshops.
Lengo kuu la WomEng ni kuandaa warsha za moja kwa moja. Lengo la pili ni kuhakikisha mazingira salama ya wanawake kufanya kazi.
And then the second part really is to create an environment, a safe environment for them to practice.
Kwa hivyo, kwa mfano, katika mpango wetu wa masomo tunawafunza kujenga mahusiano ya kitaaluma.
And so I'll give you an example. Our fellowship program, we teach them the art of networking.
Ni jinsi gani unaweza kusisimua watu, utajihusisha vipi na watu.
So how do you work a room? How do you engage with people?
Kwa hiyo tulijenga mazingira salama ya kuwalea, kuwapa mafunzo, kisha tukawabwaga katika hali halisi ya maisha ambapo walilazimika kutumia ujuzi tuliowapa.
So we've created the nurturing environment, we've given them the skills, and then we put them in a sink or swim situation where they actually have to practically do this. We've been approached from women in Nigeria, women in Tanzania, women in Mauritius.
Wanawake kutoka Nigeria, Tanzania, Mauritius wamekuja kwetu. Kwa hiyo kwa sasa mpango wenyewe unaendeshwa na wanawake ambao wanakuja kwetu na kutueleza tunapitia changamoto sawa nchini mwetu, mnaweza kutusaidia?
And so right now it's driven actually by the women themselves coming to us and going, we have the same issues in this country. Can you help us? Sometimes I frankly don't believe what we're able to achieve as an organization, but it's really We've got 100 volunteers from here in Kenya.
Wakati mwingine nashindwa kuamini yale ambayo tumefanikiwa kuyatimiza. Haya yamefanyika haraka sana. Tuna wahandisi 100 wa kujitolea kutoka hapa hadi Kenya.
We've got thousands of girls that are going through our program that are now actually becoming engineers and are on this amazing path.
Tuna maelfu ya wasichana waliojiunga na mpango huu na kwa sasa wanasomea kwa wahandisi. Kwangu mimi wakati mwingine napigwa na mshangao, lakini pia ni jambo la kujivunia.
And for me, it's sometimes just shock and disbelief, but it's also just such a proud moment for me to be able to have these girls come up to me and go, Naadiya, you've changed my life.
Wasichana hunijia na kuniambia, Naadiya, ulinisaidia kubadilisha maisha yangu. Mimi ni mhandisi kwa sababu yako.
I'm an engineer because of you.
Huwa inanipa msisimko kila wakati.
It gives me goosebumps every single time.
Na kwangu mimi hiyo ndio nguvu ya kazi ya WomEng, kubadilisha maisha.
And for me, that's really the power of what WomEng does, is to change lives.